Inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, yatakhidhuna ramadhana fursatan lilkasali wan-naumi, wanaichukulia hii nafasi ya kupata kwao Ramadhani ndiyo nafasi ya kufanya uvivu na ndiyo nafasi ya kulala. Leo unaweza kumtafuta mtu mchana wa mwezi wa Ramadhani, mtu yule ukija kumpata, ima yuko msikitini kapiga usingizi baada ya kusali salati dhuhuri, hakukaa kusoma Qur'an, hakukaa kuleta adhkar, hakukaa kuleta adhiya mbalimbali, anakoroma, anapiga usingizi ndani ya msikiti. Au unampata kwake nyumbani anakoroma, anavuta koromo ya usingizi. Wengi katika Ramadhani wanachukulia Ramadhani iko hivyo. Ukimuuliza vipi, akwambia ya leo kali, ndugu yangu, si mchezo, utafikiri sikula daku na nimekula daku. Haya ndiyo maneno yetu ambayo tunayoyasema. Fi hini anna almuslimina alawail, ambapo ukitamaki wale Waislamu wetu wa mwanzo, masahaba ridwanullahi alaihim, kanu ala aksi dhalik, walikuwa kinyume na tunavyofanya sisi leo, kazi kupiga usingizi tu na kubweteka na kufanya uvivu. Kanu yatafaraguna fi shahri ramadhana lilibadati, walikuwa wanajipa nafasi na kutenga muda ndani ya Ramadhani kwa ajili ya kufanya ibada. Wayastamiluna alwakta liljulusi fi buyuti llah, na wanaotumia wakati kukaa kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatadarasuna kitab Allah, na wanafundishana na kusomeshana kitabu cha Allah. Leo ukiweka darsa watu wanakula kona, shekhe. Ukiwatafuta aina dhahabu, wapi wamekwenda, unawapata maskani wamekaa. Ukiwauliza haya, munani nyinyi mpaka kukaa maskani, wanakwambia tunachombeza swao. Yani wanapoteza ule wakati, ili mradi ya kwamba ufike wakati wa kufungua waweze kufungua.